Kwa niaba ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, tulikuwa tunatoa maelekezo ya namna gani ya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya kidunia yatakayofanyika siku ya Jumapili insha Allah. Mashindano yatafanyika siku ya Jumapili biaunillahi katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 2 asubuhi. Mashindano haya yanashirikisha nchi kadhaa za mabara yote ya dunia na yana wageni kutoka katika nchi tofauti. Kuna wageni kutoka katika wizara za dini katika nchi tofauti kama vile Kuwait, na kutoka katika mashirika ambayo yanajihusisha na masuala ya Qur'ani kama vile Afrika Kusini, Marekani, wamefika katika mashindano yetu ambayo tutakayoyafanya katika siku ya Jumapili. Tunataraji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah kuwa na mgeni rasmi safari hii. Mgeni wetu atakuwa Balozi Seif Iddy, makamu wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar insha Allah. Na pia tutakuwa na wageni kadhaa. Mlezi wetu mpenzi wa mambo ya Qur'ani Mzee Ali Hassan Mwinyi naye pia atakuwa ni mmoja kati ya wageni maalumu katika mashindano hayo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nchi zitashiriki katika mashindano yetu haya ya kimataifa duniani zitakuwa ni 19. Kuna Algeria, Sudan, UAE, Kuwait, Libya, Nigeria, Marekani, Kenya, Uganda, Burundi, Yemen, Bangladesh, Uingereza, Urusi, Djibouti, South Africa, Tanzania, Zanzibar na Mali. Hizi nchi kwa pamoja 19 ndizo ambazo zitayafanya mashindano ya Qur'ani yenye nafasi ya kidunia hayo ya siku ya Jumapili. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu awape nguvu waandishi wa habari ili muweze kuwasilisha mambo ya kheri yanayoweza kuifanya jamii ya Watanzania iendelee kuishi katika mafunzo ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa waja wema ili Tanzania iendelee na amani yake. Kila la kheri. Ramadan Karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق.
Na yani kuna zawadi zilizokuwa kamili ni dola 25,000 ndizo ambazo watakazogawana gawana kufuatana na ushindi wao wa kwanza, wa pili, na washiriki na vitu kama vile inshallah.